Tuko Uturuki na hapa ni Istanbul. Tunatembelea hostel za wanafunzi wetu, na hapa ni moja kati ya hostel za wanaume. Na odi, hey, mambo
Poa.
kwema?
Kwema.
I say, naona huko unakula nondo mzee.
Nakula nondo.
Kwema kaka.
Kwema, karibu sana.
Safi. Vipi? Maeneo vipi hapa mmeyaonaonaje?
Mahali ni pazuri, pametulia.
Yeah.
Yeah. Hata interaction ya watu Waturuki wenyewe tulitegemea itakuwa ngumu, lakini thankfully wako very interactive na wana cooperate vizuri na sisi.
Safi sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nakajumo.
Na Kajumu. Yeah. Ah, safi. Brother?
Mimi naitwa Shirazi Shaibu Abdalla.
Wow, safi. Haya, vipi hali lakini mimi nimekuja tu hapa, tumekuja kuwatembelea ili kuweza kujua mnakaaje, naona tumekuja usiku, lakini tunataka tujue tu mambo yakoje hapa Uturuki. Mna siku ngapi kwanza?
Tulikuja
Siku ya Jumatatu usiku
Jumatatu usiku.
Kuna kama wiki hivi sasa inaenda.
Yeah,
tulipokelewa airport na wenyeji wa wahusika wa chuo cha GELISIM, wakatuleta mpaka hapa, wakatukabidhi, tukafikishwa mpaka humu ndani. Siku ya pili yake ndo tulifanya malipo kwa ajili ya kuendelea na makazi hapa ndani.
makazi hapa.
Okay. Kwa hiyo mko GELISIM wote wawili.
Ndio.
Yeah, wote ni GELISIM.
Safi. Mmeenda chuoni lakini kule.
Ndiyo, chuoni tumefika na leo tumefanya orientation.
Okay.
Kwa hiyo tumeweza kukutana na lecturers na wanafunzi wengine international, kujuana juana na nini na kuelewa mazingira ya chuo pale, ili jinsi tunavyoendelea kwenda pale tusishangae shangae sana, tu catch up na mazingira.
Yeah. Kweli. Kweli. Registration tayari?
Registration tayari, bado kipande kidogo ambacho tutakimalizia kesho.
Safi. Safi. Vipi hostel? Hapa pakoje? Ni off campus eh?
Yeah, this is off campus, japokuwa sio mbali sana na chuo, ni karibu, ni mahali ambapo unaweza ukaamua utembee mwenyewe kwa miguu kwenda chuoni, au hostel inatoa pia
Okay.
Service ya gari na kuna muda maalum umetenga muda, kuna muda gari inatoka chuo inafika hapa hostel, na kuna muda pia inatoka hostel inaenda chuo.
service.
Kwa hiyo unacheza na ratiba ile ule muda wa basi unawahi kwenye gari.
Ah. Nimepanda hivi sioni jiko, sioni nini, sioni hoteli. Mnakulaje huku ndani?
Kwa hizi siku za mwanzoni kula imekuwa ni ndio inabidi tutoke nje mara nyingine tununue vitu. Kwa bahati nzuri vitu sio vya bei sana, kwa hiyo vile ambavyo tunaweza kumudu kwa namna sisi ambavyo tunaweza kuishi, then tunakula hivyo.
Okay.
Na tukienda chuoni kuna cafeteria pale, sijui cafe na nini na restaurants. Kwa hiyo angalau tunaweza kupata chakula na tunaweza tukanunua vitu tukatunza, kama hivi tuna friji.
Wow.
Kwa hiyo inakuwa ni accessible, unaweza ukatunza kitu ukawa unatumia kidogo kidogo. Yeah, as days goes on.
Pia kama unaweza kupika, ukifika pale reception pale upande wa kushoto kuna ngazi nashuka pale, kule chini kuna sehemu ya jiko. Kama unaweza kupika unaweza ukachukua nani vyakula vyako ukaenda ukapika mwenyewe ukala.
Kwa hiyo kumbe humu ndani kuna sehemu ya kula na vitu kama hivyo.
Yes.
Ndio.
Yes.
Lakini facilities naona umeme, maji havijasumbua. Sababu naona mna lift humu ndani.
Ndio. Na kizuri ni kwamba huku cases za umeme kukatika, sijui maji kukatika ni vitu ambavyo huwezi hata kufikiria kabisa. Kwa hiyo vipo muda wote, ni wewe tu kutumia na kuutilize vizuri kile ambacho unacho.
Ah, safi sana. Room yenu ni mnakaa wangapi?
Chumbani tunakaa watu watatu.
Watu watatu, 3 seaters.
Ndio.
Vipi mazingira, vitanda,
Vitanda viko very comfortable.
godoro?
Sehemu yenyewe ni tulivu, hamna usumbufu, kelele, sijui nini, hakuna vitu kama hivyo. Yeah.
Nimesikia jamaa mmoja ananiambia pale, sema huko sisi tunapewa maji bure ya kunywa.
Of course, we are very lucky kwamba host ambaye tumemkuta hapa ana uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Kuna maji pale ambayo ni free.
Okay.
Unaweza ukapita tu mwenyewe.
Na ni ya chupa? Ndio hayo? Au?
Hapana, kuna dispenser pale.
Unachukua chupa yako unafika pale unakinga unarudi.
Unaweza tu ukachota ukakinga.
Jengo refu sana hili. Vipi security kwenu kama wanafunzi na kuishi kwenye hostel kama hii kubwa namna hii? Security ikoje?
Kuhusu security inakuwa inategemea na chumba, sababu huku hamna funguo, ila huwa tunapewa kadi hivi. Hizi kadi haziingiliani chumba na chumba. Kwa hiyo humu ndani tunatumia kadi zetu, kila mtu anapewa ya kwake, ambayo hii kadi itatumika kufungulia mlango pale chini na huu wa chumba. Kwa hiyo mkijifungia humu ndani, mtu mwingine anaweza akaingia bila kadi isipokuwa mwenye nyumba tu. Basi.
Nice. Safi sana.
Ndio.
Wote humu ndani tuna simu, tuna mawasiliano, labda internet na vitu kama hivyo.
Kuhusu access ya internet, ukiwa humu ndani kuna wifi, ambayo wifi unaunganishwa kutoka kwenye system ya mwenye nyumba, ambayo ukishalipia unasajiliwa pale, then yeye ukifika huku chumbani unaunganisha tu mwenyewe kwa kutumia passport yako.
Inakuwa ni automatic. Yeah. As long as uko present then inakuwa inafanya kazi muda wowote.
Okay. Ah. Da, safi sana. Kwa hiyo mnakula maisha tu. TV nini, safi.
Yeah, ni kula maisha lakini inabidi uwe responsible kwenye kula maisha.
Okay, ukiwa unamaanisha nini?
Uwepo wa hivi vitu vyote, the main intention sio kukufanya wewe ule maisha.
Yeah, sure.
Ni kukufanya wewe utumie tu vizuri hii resource ambayo unaipata kwa manufaa yako mwenyewe ili uendelee uweze kufaulu vizuri.
Na ni kujitengenezea pia mazingira mazuri ya kupata kile tulichokifuata Uturuki.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu wote tumefuata elimu, sio?
Ndio.
Yeah, ili sasa tusije tukasema nimesoma kwa shida.
Kweli kabisa.
Unasema umesoma kwa shida. Entertainment, nimepanda hivi sehemu fulani nikakutana na punching bag.
Yes, of course. Inatupa entertainment, kuna gaming place kule juu, kuna pool table, kuna chess, kuna games aina nyingi ambazo zinatusaidia sisi kama wanafunzi.
Wow.
Kwa mfano kwenye masomo, masomo yanakuchanganya huko na stress zako. Ukifika hapa at least unapata sehemu ya kurefresh.
Yeah.
Pia unaweza ukashuka ukaenda upande mwingine, kuna sehemu ya gym. Kama siku umeamua leo naamua kufanya mazoezi, haina haja ya kutembea mtaani unakimbia nini.
Okay.
Kuna sehemu unaweza ukafika ukafanya mazoezi kidogo, ukaweka mwili wako fit. Kwa ajili ya kujenga pia akili.
Safi sana, mna refresh yale ambayo yametoka chuoni.
Oh yeah.
Kwa hiyo hapa asubuhi wanakuja kuwachukua wenyewe nani?
Ndio.
Chuo kama chuo.
Wenyeji GELISIM wana gari zao special kwa ajili ya kuja kupita kila hostel, wanachukua wanafunzi wanawapeleka chuoni.
Aha. Safi sana. Global Education Link sisi tumesema tuje tu kuwasalimia, tuje kuwatembelea. Najua kuna wengine ambao wako maeneo mbalimbali na wao pia tutaenda kuwasalimia na kuweza kujua wanaishije huko pia.
Ndio.
Global imewaleta huku na imewasupport katika kuhakikisha kwamba tuna kuwa karibu na nyinyi pia zaidi. Sijui kuna chochote ambacho labda nataka kutuambia, labda nyinyi ambacho mnadhani kinaweza pia kutusaidia kwa namna moja au nyingine wakati huu ambao tuko bado hapa Istanbul.
Sisi tunadhani kazi ya Global ni kazi kubwa na ambayo inabidi tu appreciate, kwa sababu vitu kama hivi ukisema uvifanye mwenyewe inakuwa ni kitu kigumu, lakini ukiwa na company ambayo ina experience na inaaminika inakuwa ni rahisi.
Yeah. Kweli.
Unapata easiness ya kuja huku na unakuwa na uhakika kwamba unapoenda pana quality.
Kweli.
Yes.
Kweli.
Kwa hiyo hata ukifika huku unakuwa comfortable na unafanya kazi yako kwa moyo yani, kwa sababu unajua what I do is assured.
Kweli.
Yes.
Lakini chuoni wamewapokea vizuri eh?
Ndio.
Chuoni wametupokea vizuri kwa sababu hata kule hapo tulipofika tu alikuja mfanyakazi wa pale chuoni ndo alituchukua akaendelea kutusambaza katika hostel zetu. Tuleta hapa wavulana na wasichana akaenda kuwatafutia eneo jingine. Kwa sababu hapa tunapoishi hapa hairuhusiwi kuingia msichana hata mmoja.
We. Kwa hawaji kuwasalimia.
This is boys dormitory. Ukija hapa utaishia reception huko. Na discipline lazima ifuatwe muda wote.
Kwa lugha vipi? Lugha mnaendelea kujifunza?
Lugha ndio kidogo kidogo tunajifunza Kituruki.
Yeah.
Kwa sababu hawa wenzetu hawa Kiingereza hawajui kabisa.
Kwa hiyo inatubidi tufanye juu chini tujue Kituruki.
Mimi na mwenzangu Miki, wakati tunaingia kwenye tunafanya shopping kidogo hivi kabla tujaja hapa. Ukifika dukani wanakuambia kabla haujaongea chochote wanasema no English.
Yeah, of course. Hiyo sasa inabidi tukubaliane nayo.
Nyie mmekutana nayo?
Ndio, tumekutana nayo sana. Watu wengine ndio unakuta kwa namna fulani wanajua Kiingereza japo sio in deep.
Yeah.
Kwa hiyo mnakuwa mna at least anaweza either akakusikia. Sawa, anaweza akasema yes au no, lakini inasaidia kwa namna fulani.
Yeah.
Na ukitumia kwa mfano labda translators hizi, mna interact vizuri tu na mnaelewana.
Ndio. Safi. Hebu tuwaambie wazazi basi. Wazazi wetu wako hapa wanatusikiliza, wanatutazama. Hebu tuwaambie tukoje huku, mnawasalimia, mmewaacha siku mbili tatu.
Ndio, tungependa kuwasalimia na kuhakikishia kwamba tumekuja huku kufanya kazi
Iliyotuleta.
iliyotuleta na naamini tutafanya vizuri na Mungu anatusimamia.
Amen.
Yeah.
Amen. Brother?
Tunashukuru pia hata Global Link kwa kutusaidia kufika hadi hapa. Pia wazazi wetu kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana mpaka kufanikisha sisi kufika huku, sababu bila wao kutoa pesa sisi tusingefika huku. Na imani Mungu akijalia tunaweza tukafanikiwa na tukarudi nchini kwetu kwa usalama kabisa, kwa sababu huku kuna amani na hakuna vurugu kama nchi zingine. Watu wengine wanapofika wanakutana na vurugu za hapa na pale. Huku kuna amani tu
Na mko salama.
Tupo salama na hata ukitoka nje you feel safe.
na tuko salama.
Kweli.
Hata ubaguzi hakuna, unapita tu mtaani fresh,
Hata ukitembea mtaani you feel safe.
Safi.
na interact na watu kama kawaida.
Safi sana. Mtazamaji wa Gel TV, hii ndio kazi kubwa ambayo tumekuja kuifanya hapa Uturuki, na tuko Istanbul kuhakikisha kwamba tunawatembelea vijana wetu ambao tumewaleta hapa kwa ajili ya masomo na kuhakikisha kwamba wanaendelea vizuri. Hii ni moja kati ya hatua ambayo tumeifanya kwa kutembelea bweni hili au hostel hizi za wanaume hapa Istanbul, na ni wanafunzi wa chuo cha GELISIM, na tutaendelea kukujuza mengi ambayo yanaendelea hapa Istanbul.